Washtakiwa hao Anthony Zakaria na Timoth Kilumile walifikishwa kwa mara ya kwanza katika mahakama ya hakimu mkazi Januari 17 mwaka huu kwa makosa matatu ya kula njama na kutenda kosa, kulaghai na kutwaa mali za chama kikuu cha ushirika Nyanza na kuisababishia hasara ya zaidi ya shilingi bilioni 10. Kwa mujibu wa hati ya mashtaka, washtakiwa wanadaiwa kutenda makosa hayo kati ya Juni na Agasti mwaka 2002. Akitoa ufafanuzi wa pingamizi dhidi ya hoja ya upande wa mashtaka, Jaji Freeman amesema licha ya DPP kuwasilisha hati hiyo ya kutaka kuwanyima dhamana kwa madai ya kulinda maslahi ya jamhuri na usalama wao, lakini haingii akilini kwa sababu watuhumiwa walitenda kosa miaka 16 iliyopita, lakini mpaka wanafikishwa mahakamani Januari 18 hakuna jambo lolote baya limetokea. Kadhalika alisema licha ya kanuni kumwongoza DPP kuzuia dhamana ya washtakiwa bila kutoa sababu, lakini kwa mazingira ya shauri hilo haoni sababu ya kuzuia dhamana za washtakiwa, kwani sio kweli kwamba makosa wanayoshtakiwa nayo hayana dhamana. Kesi hiyo namba 3 ya mwaka 2018 kwa upande wa jamhuri imesimamiwa na mwanasheria mkuu mwandamizi wa serikali Seti Mkemwa na mwanasheria mwandamizi wa serikali Shadrack Kimaro, huku upande wa utetezi ukiongozwa na mawakili Deodes Lutahindurwa na Hamisi Gila. Aidha, kesi hiyo inatarajiwa kuendelea tena kesho Jumanne kwa pande zote mbili kujadili maombi ya dhamana kwa watuhumiwa hao ambao bado wanaendelea kusota rumande. Asante kwa kuitizama GSengo TV.